Basi karibu katika mahubiri ibada ya leo Jumapili tarehe 14 Februari mwaka 2021. Tutajifunza somo lenye kichwa kifuatacho. Kichwa hiki hapa. Kanisa litanyakuliwa baada ya dhiki kuu kabla ya ghadhabu ya Mungu. Ni kichwa kirefu kidogo. Kanisa litanyakuliwa baada ya dhiki kuu kabla ya ghadhabu ya Mungu. Somo hili ni somo la linaangukia katika masomo tunaita unabii wa kibiblia. Biblia imekuwa inaongelea sehemu kubwa, inaongelea mambo ambayo yalipita na mambo yapo. Usifanye hiki, usifanye hivi, mambo ambayo yanaendelea kila siku. Lakini kuna sehemu ya maandiko kubwa ya maandiko ya Biblia inayoongelea mambo ya baadaye. Huwa yanaitwa unabii wa kibiblia au Bible prophecy kwa lugha ya King James ya Kiingereza kwa mfano. Wiki tatu zilizopita mfululizo tulijifunza somo nalo la kiunabii unabii. Nilikuwa nimetamani sana tutoke katika hayo mambo. Unajua kiukweli tunahitaji vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Kiroho tunahitaji tuwe na mizani ya kiroho. Tuweze kujua mambo ya ushindi dhidi ya dhambi, tujue mambo ya wokovu, tujue mambo yajayo, tujue hata baraka za Mungu, mambo yani tuwe na mchanganyiko wa mahubiri. Lakini masomo haya kinabii kwanza mengi yamepotoshwa. Na kwa sababu wiki tatu zilizopita, huu ni utangulizi tu. Tutakuja kwenye maandiko mengi sana. Kwa sababu wiki tatu zilizopita tulikuwa tunaongelea mambo ya kinabii nabii, lakini yaliishia katika muktadha wa mambo ya, anasema tuliona ni mambo yalikuwa yanahusu kuzitambua ishara na majira haya, nyakati hizi. Lakini nyakati hizi haziishii nyakati hizi. Hizo ishara na nyakati hizi aliyokuwa anasema Kristo kwamba utakapoona mambo haya, unaona magonjwa, unaona vita, unaona vitu kama hivyo, ujue sasa kuna kitu kinakuja kikubwa. Sasa nikaona hapana, si vizuri tuishie kutambua majira na nyakati hizi, tusijue sasa hizi nyakati zinatupeleka mbele wapi. Nikaona sasa hili somo la kinabii tuliwahi kuligusa na tushasema kwamba kipindi fulani tutakuja kufundisha kitabu chote cha Ufunuo ambacho ni sura 22 zenye mambo ya nyakati za mwisho tu. Somo la mambo ya nyakati za mwisho halifundishwi katika makanisa. Leo hii watu wanataka kuishi kana kwamba wataishi hapa milele. Kana kwamba wataishi kama hapa, wanataka baraka zinazoishia hapa, wanataka kila kitu cha hapa hapa. Ndiyo ni vizuri, wanataka tuishi vizuri hata sasa. Lakini mpango mkubwa, Biblia kwanza inasema tunaishi duniani kama wasafiri. Amina. Hivi mtu sehemu ambayo unasafiri unapitia, unawekeza sana au unawekeza kule unakoenda baadaye? Kule unakoenda. Sasa ilitakiwa haya na nikiri pia kwamba habari za masomo ya unabii, mambo ya baadaye, nyakati za mwisho, mambo ya kwa mfano mambo ya habari ya dhiki kuu, kipindi cha dhiki kuu, nyakati za ghadhabu ya Mungu, hukumu, jehanamu, mbingu mpya, nchi mpya. Hayo mambo yameongelewa sana kwenye Biblia kuliko karibu kila kitu, kuliko kila kitu kimsingi. Ilikuwa ni mafundisho makubwa ya Kristo. Kuliko leo hii ukienda katika makanisa, vitu vitano vinavyohubiriwa namba moja kabisa makanisani. Cha kwanza kabisa ni sadaka, ndio sio? Cha pili kabisa ni baraka, ndio sio? Cha tatu ni saikolojia tu, namna ya kuwa mjanja, sijui kuishi vizuri na watu, mambo ya saikolojia. Cha alafu kuna somo kubwa liko kanisani la kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna somo kubwa sana liko kanisani linaitwa ndoto. Yameshikana shikana. Hivyo vitu vyote hivyo. Kimsingi ukilinganisha na somo kwa mfano la mambo ya nyakati za mwisho. Kristo alihubiri sana habari za nyakati za mwisho zaidi kuliko alichogusa. Kwa mfano sikumbuki Kristo akiwa anahubiri sadaka kwamba ukileta sadaka fanya hivi. Je, aliipinga? Hapana. Aligundua kwamba hiyo sio sehemu ya alikuwa na muda wa miaka 3.5, anasema katika vitu ambavyo sio muhimu sana vya kupoteza muda wangu wa miaka 3.5 hiki sikiingizi. Alichokisema Musa kinatosha. Lakini kuna vitu aliona havitoshi akavirudia. Ushindi dhidi ya dhambi alikuwa analiongelea kila siku. Kila siku.
Kwa mfano habari za nyakati za mwisho alizihubiri katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 wote. Luka mlango wa 17 na mlango wa 21 wote. Mathayo mlango wa 10 karibu wote. Sasa sura nzima ya Biblia sehemu 4 5 huwezi kuikuta sadaka imeguswa hata mistari mitatu mfululizo. Lakini sasa wewe unadhani Kristo alipoamua sehemu ya kuweka uzito, wewe usipoweka uzito utakuwa uko sahihi? Hapana. Alipoona haitoshi akaleta kitabu cha Ufunuo sura zote 22 zote ni mambo hayo. Huwezi kukuta kitabu cha sadaka tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amina. Lakini Wakristo kwao sio muhimu. Sasa ukisema hao Wakristo wamekengeuka utakuwa umewatukana. Kama sehemu nyingine Kristo anasema katika Mathayo mlango wa 23 mstari wa 24. Mathayo 23 anasema enyi wanafiki. Alikuwa anaongelea watu wa kanisani, watu wa hekaluni. Mnachuja mbu na kumeza ngamia. Yaani wanachujio la ajabu. Ngamia ni mkubwa. Linachuja, halitaki vitu vibaya, ila uchujo lake limepinda. Ngamia wanapita, mbu wanabaki nje. Hiyo ndiyo kanisa la leo. Linachuja sadaka na kumeza nini? Linameza sadaka ambazo ni zitakiwa zibaki nje na kuchuja mambo ya dhiki kuu kwa mfano, nyakati za mwisho. Huo mstari unahusika moja kwa moja kwenye somo kama hili. Amina. Kimsingi. Unadhani Kristo alipokuwa anasema kwamba wanachuja ngamia na wanachuja mbu na kumeza ngamia, alikuwa anamaanisha ngamia kweli? Alikuwa anawaambia kwamba mahubiri yenu mmeyageuza. Yale ya muhimu mmeyatupa nje, yale ya nje mmeyaingiza ndani. Ndio maana. Sehemu ambapo Kristo aliandika kitabu chote cha Ufunuo, sura zote na sijazimaliza. Kitabu chote karibu cha Isaya. Tulisoma kitabu cha Isaya sura 66, kuanzia karibu sura ya 40 na kuendelea mpaka mwisho. Na hata huku nyuma. Ni mambo ya siku za mwisho. Kitabu cha Yeremia karibu sehemu kubwa. Ni mambo ya siku za mwisho. Kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Danieli sura zote 12. Actually 10 na yes, 12. 12 chote ni mambo ya siku za mwisho. Hebu nitafutie kitabu cha baraka. Kitabu cha ndoto. Hakipo. Lakini watu wameandika vitabu vyao. Wana Biblia zao. Kuna watu wanasoma vitabu vya ndoto vya Mwakasege. Sasa niambie Mwakasege na Kristo ni nani ambaye ana kitabu kizuri? Nenda kasome Ufunuo. Amina. Sasa nisitumie muda mrefu sana kwenye utangulizi. Nilikuwa nataka kuonyesha kwa nini somo kama hili. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga nisifundishe somo gumu kidogo la vizuizi vya wokovu kwamba kwa nini watu hawataenda mbinguni. Mtu mmoja alimuuliza Yesu katika Luka 15 anasema, "Bwana, watu wanaokolewa ni wachache." Yaani pamoja na kuja duniani ukafa watu, anasema je ni wachache? Akasema ndio ni wachache sana. Tena jihadhari mpitie kwenye kanjia kembamba. Nilitaka kufundisha hilo somo lakini nikasema hapana. Ni ngoja kwanza tulisubirishe baada ya wiki tatu. Kwa hiyo katika wiki tatu mfululizo naomba uwepo usiondoke. Wiki hii na wiki ijayo na nyingine. Lakini uwepo hata baada ya hapo. Tutaona haya mambo yanayohusu kipindi cha dhiki kuu, kutwaliwa kwa kanisa kinachoitwa unyakuo na mambo yatakayofuata baada ya hapo. Ni vitu vya msingi sana. Na unaweza kusema sasa vinaingia ingiaje? Vina uhusiano na ishara na majira tunayoona yanaendelea nyakati hizi. Kabisa. Kwa hiyo Kristo anasema tusiwe wajinga bali tuwe na ufahamu. Tuelewe haya mambo. Tuende sasa na vitabu vingine ambavyo viko katika mambo ya nyakati za siku za mwisho. Ambavyo kwa mfano kitabu cha vitabu vyote vya Wathesalonike. Wa kwanza mlango wa 4, wa 5, Wathesalonike wa pili karibu yote, hasa wa pili. Yaani Biblia nzima imejaa hivyo vitu. Yaani nilishawahi kupiga mahesabu nikaona kwamba ukiacha habari za mambo ya ushindi dhidi ya dhambi, maisha ya utakatifu na habari za wokovu, hayo ndio masomo ambayo yameongelewa zaidi kuliko nyakati za mwisho. Vingine vyote nyakati za mwisho ndio somo linalofuata kwa wingi. Lakini hivyo vyote vitatu vinavyoongoza sivyo vinavyohubiriwa makanisani bado. Hata namba 1, namba 2, namba 3. Nimesema namba 1 ni habari ya wokovu. Namba 2 ni ushindi dhidi ya dhambi, maisha matakatifu. Ya tatu ni nyakati za mwisho, huko tunakwenda baada ya hapo. Hivyo vyote namba 1, 2, 3 navyo vimeshaondolewa, vimefanywa sasa mbu waliochujwa wakabaki nje, watu wamemeza ngamia matumboni mwao.
Sasa kichwa cha somo tumeona na itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya leo tutajikita sana katika ni nyakati zipi kanisa litatwaliwa. Leo hii sasa ni utangulizi bado. Wakristo na makanisa yao wameaminishwa, wamekaririshwa kwamba kanisa halitapitia kipindi cha dhiki kuu, litatwaliwa kabla ya dhiki kuu, halitapitia katika dhiki. Ni mafundisho ya uongo. Ni upofu wa maandiko. Sasa kama mtu hasomi maandiko, yeye anahubiri ndoto zake, hasomi chochote, ukisema kwamba ni kipofu wa maandiko utakuwa bado umemtukana tena. Utakuwa bado unasema kweli, kwa sababu kama Biblia iko wazi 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 kwa lugha ya Kiswahili, wao wanakuambia okay, mimi ukiniuliza kwamba chagua tu kanisa lipitie katika dhiki kuu au lisipitie, mimi kibinadamu nitasema lisipitie. Kwa sababu kipindi cha dhiki ni kibaya. Lakini kuchagua kwangu hakuwezi kupanga ukabadili maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kazi yangu nitakachokifanya nitahubiri kile kitu ambacho hata kama sikipendi, lakini maadamu kimeandikwa na Mungu nitakihubiri hicho na nitakifanya kijulikane kwa watu. Kwa hiyo si mtu anasema ile kanisa linapenda mambo mabaya, halipendi, linaongelea mambo ya dhiki wakati Mungu kama ndio imeandikwa, kwa nini nisifanye hivyo jamani? Kwa hiyo twende kwa ushahidi wa maandiko. Hatua somo la kwanza linasema hivi, hoja ya kwanza inayokuja na katika zile hoja zote zinazohusu kanisa litakapotwaliwa. Kwamba kwanza hoja ni kwamba kanisa litapitia katika kipindi cha dhiki kuu. Na tutaona huko mbele, sio leo au leo au wiki ijayo au wiki baadaye. Tutaona actually dhiki kuu yenyewe lengo kubwa actually itakuwa ni kwa ajili ya hilo hilo kanisa ambalo linataka kuikimbia. Lengo lake kubwa ni kwa hilo hilo kanisa. Maandiko ndo anasema. Lakini kabla ya kufika huko, hem tuangalie. Hoja ya kwanza inasema hivi: dhiki kuu na ghadhabu ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Kuna vitu viwili vinafanana, vinakaribiana, kimoja viko tofauti. Sasa Wakristo kwa kutokujua, na kutokujua usije ukasema kwamba unaweza kujitetea kwamba sikujua, hapana. Kutokujua sio kinga. Kuna vitu viwili viko kwenye Biblia, viko tofauti, Wakristo wameviunganisha wakaviita kitu kimoja kwa imani zao, kwa kutokusoma maandiko. Naomba nivitofautishe na vitusaidie kujua sasa kanisa litapitia katika hatua ipi katika hivyo viwili. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa dhiki kuu, kuna kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Dhiki kuu, ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo hoja ya kwanza, dhiki kuu na ghadhabu ya Mungu ni vitu viwili vilivyo tofauti. Na tofauti yao iko hivi, tunaiona kwa maandiko. Dhiki kuu kiongozi wake atakayeongoza, amiri jeshi mkuu wa kipindi cha dhiki kuu atakuwa anaitwa mpinga Kristo. Biblia pia imemuita mnyama katika kitabu cha Ufunuo. Na Daniel amewaita wanyama, sehemu nyingine anasema masimba, sehemu nyingine ni mnyama, lakini atakuwa binadamu. Naam kabisa, aliyezaliwa na mwanamke. Kama vile ambavyo Kristo alizaliwa na mwanamke. Hivi kama Kristo amezaliwa kama Kristo alizaliwa na mwanamke katika mwili, inaweza kuwa vigumu sana mpinga Kristo kuzaliwa na mwanamke pia. Kwa sababu kwanza na Kristo lazima afanane, ajifananishe na Kristo kwa vitu vingi. Tunaona leo ataingia kama Kristo, anaingia duniani kama Kristo. Amepanda farasi mweupe kama Kristo. Kwa hiyo dhiki kuu kiongozi wake, msimamizi wake, kamanda wake, itakuwa ni aina fulani ya vita. Na unaweza kusema labda iko mbali, sijui. Labda haiko mbali sana. Kwa sababu Kristo alisema hivyo vipindi vya dhiki kuu mtavitambua baada ya kuona majira haya. Mtaona vita vinaongezeka duniani, mtaona magonjwa yasiyo ya kawaida. Bado hayajaonekana bado magonjwa hayajaanza kuonekana kidogo, si ndio? Bado bado. Basi hiyo bado sana mambo yapo. Sasa hakuna ubaya kuona dalili na kwanza kujiandaa kwa vitu vinavyofuata baada ya dalili. Haina ubaya. Lakini watu wanawaambia Bwana Mungu anatupenda, ndio mnasikia ng'ambo hiyo. Mungu. Para, fungueni maneno. Tazameni. Kwa hiyo dhiki kuu itaongozwa na mpinga Kristo na itawalenga wa Kristo. Halafu baada ya dhiki kuu katikati kutakuwa na unyakuo.
Alafu baada ya unyakuo sasa ambao ndio kanisa wale watu wa Mungu walikuwa wanateswa wataondolewa. Alafu sasa Mungu ndiye atakuja sasa kupiga. Mapigo ya Mungu yatakuwa makali, yanaitwa ghadhabu ya Mungu. Sasa hiyo ni kali zaidi. Hiyo ndio Mkristo hataionja. Mkristo yote yule hapana, yule aliyeokolewa, yule aliyemwamini Yesu Kristo. Amina. Sasa na hivi vitu hata watoto wachanga hao mnaowaona hahitaji akili nyingi sana kwa kwanza hata kabla sijasoma maandiko unaona vinaeleweka, vinaleta sense. Kabla sijaenda kwenye maandiko tu. Lakini mtu anamwambia sisi kanisa letu litatwaliwa kabla ya maana. Sasa ni kweli? Hapana. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu itakuja baada ya dhiki kuu, katikati kutakuwa kuna unyakuo. Huu unyakuo utakuwa ni kumwepusha huyu mtu wa Mungu asipate mapigo ya Mungu. Kwa sababu ni makali zaidi. Hatutapigwa na Mungu hata kidogo. Ila mpinga Kristo atawapiga wa Kristo. Kwa hiyo kila mtu atapiga wabaya wake. Wabaya wa mpinga Kristo ni wa Kristo waliomwamini Kristo. Ndio sio? Mpinga Kristo atawapiga. Na atatangulia. Wabaya wa Mungu ni hawa waovu, ndio sio? Mungu naye ataanza kuwapiga hawa. Na mpinga Kristo wao. Sasa kimoja kinakuja baada ya kingine. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 6, tuanzie pale. Habari zinaanzia kwenye mlango ule wa 6. Na sehemu nyingi nitakuwa tunacheza kati ya Ufunuo, Mathayo, Luka na nini hizo hayo maeneo tuliyosema mwanzo. Luka 10 na Luka 6 mstari ule wa kwanza na wa pili na wa kwanza na mbili anasema hivi: Kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri. By the way, mpinga Kristo ataruhusiwa na Mungu. Ataruhusiwa na Mungu. Ni kama vile shetani alivyomjaribu nani? Ayubu. Mungu alikuwepo anajua. Unadhani kwamba ule mchezo wote shetani ndo alikuwa anauongoza? Sasa alikuwa anapata ruhusa. Kwa hiyo unaona hata huyu mpinga Kristo anakuja baada ya mihuri kuachiliwa. Anasema kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua, mwana-kondoo ni Kristo huyo. Alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, ana upinde. Kazi ya upinde ni kwenda kusaidia watu, ni kitu kizuri. Huyu ni muuaji huyu. Ana uta. Kiswahili cha zamani kidogo nadhani. Akapewa taji. Huyu mtu atakuwa ni kama taji. Leo hii mtu akishinda vita anavalishwa mataji. Akifanya kazi anapewa taji. Huyu mtu anapewa mamlaka huyu. Akatoka na tutakuja kuona anapewa na shetani joka. Tutaona kwenye kitabu cha Ufunuo hiki mlango wa 13. Naye akatoka huku akishinda tena apate kushinda. Huyu anaenda kushindana. Ni mpiganaji huyu. Twende katika Ufunuo mlango wa 19. Mpinga Kristo kazi yake ni kuchukua nafasi ya Kristo. Mlango wa 19 mstari tuanze ule wa 11 na tutasoma tena baadaye lakini au wiki ijayo, lakini tuangalie. Anasema hivi. Mlango wa nimesema Ufunuo mlango wa 19 samahani. 19 11 anasema hivi. Hebu linganisha hii mistari miwili. Anasema hivi, kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe. Tumetoka kusoma mlango wa 6, anasema nikaona tazama farasi mweupe. Unaona farasi wawili wawili weupe, si ndio? Mlango wa 6 na mlango wa 19. Mlango wa 19 ni Kristo halisi. Anakuja duniani. Anakuja kutawala miaka 1000. Shetani anamtuma mpinga Kristo, anakuja kama anasema watakuwepo makristo wa uongo wenye kuvaa sura ya Kristo. Huyu amejivalisha sura ya Kristo. Anavaa, amechukua, amepanda farasi kama Kristo. Nani ambaye anaweza kafikiri kwamba hapa hakuna fake na mwiga original? Hapa fake anamwiga original. Lakini huyu anakuja kupigana, Kristo atakuja kuokoa. Huyu ana upinde. Kristo atakuwa anapigana lakini yeye atakuwa anapigana na maadui wa Mungu. Huyu tunaona tuende mbele. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hiyo habari. Twende katika Ufunuo 6 hiyo, turudi 6. Tusome tulipoishia, tuanze mstari wa 3 mpaka wa 7. Anasema hivi, Ufunuo 6:3-7 anasema, na alipoifungua muhuri ya pili, anaenda kwa mihuri sasa, By the way, tutaona kwamba dhiki kuu itakuwa inaachiliwa, inaongozwa na vitu vinaitwa mihuri. Wiki ijayo tutaona ghadhabu ya Mungu ambayo sio ambayo Wakristo watapitia. Itakuwa inafunguliwa na vitu viwili. Itakuwa inafunguliwa na baragumu Pamoja na vitu vinaitwa vitasa. Anasema nitaona kitasa cha kwanza kimefunguliwa, baragumu la kwanza likapulizwa na nini? Amina. Viko kwenye Biblia. Okay, ngoja niulize. Hivi vitu huwa ni virahisi sana kuvielewa elewa? Ni vigumu gumu kidogo, si ndio? Lakini nadhani ninavieleza vinaeleweka. Angalau tunapopita panaeleweka, ndio sio? Inaeleweka kimsingi. Lakini kuto kuvielewa haifanyi kwamba havitakuwepo. Kwa hiyo ni bora tujifunze tuvijue. Anasema katika Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 3 anasema na alipoifungua muhuri ya pili, tulishaona muhuri wa kwanza alimwachia mpinga Kristo akaja na upinde anapiga. Anashinda. Alipoifungua muhuri ya pili, muhuri wa pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema, hiyo ni kazi ya Mungu inaruhusu. Njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda amepewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Hapo kuna amani hapo? Kuna vita. Hiyo ni vita. Na farasi ni mwekundu. Hao unaweza kusema ni roho za mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo original kubwa, okay ni fake lakini kwake ni original. Inakuja ina sura ya Kristo Kristo. Lakini nyuma yake kuna roho za mauaji. Kuna farasi mwekundu. Anaendelea mstari wa 5. Anasema na alipoifungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema njoo, nikaona tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi. Mizani huwa inapima vyakula. Huyu anakuja kuleta matatizo ya njaa. Ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama katikati ya hao wenye uhai wanne akisema kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Hapa kuna bei hapo. Kuna bei zinapanda hapo. Biblia iko wazi mpaka hata bei inazisema. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Nusu hizo zilikuwa ni bei za zamani. Hii Biblia inaandikwa mambo ya rupia ilikuwa ni pesa za kabla ya uhuru hizo. Maana iliandikwa kwa mara ya kwanza mwaka 57 hii kwa Kiswahili. Ulikuwa leo hii ukisema nusu rupia ukipiga mahesabu ni kitu kama mahesabu haraka haraka inakuja kitu kama laki kama 8. Yaani kibaba cha ngano kinauzwa kwa nini? Kwa laki 8. Hebu niambie njaa ipo haipo hapo? Njaa mbaya. Njaa mbaya. Kwa nusu rupia au kitu kama laki 8 hivi. Tuendelee. Anasema na kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Hakuna bei ya chini. Yaani vyote vinaanzia kuanzia laki 8 na kwenda juu. Shairi vibaba vitatu. Wala usiadhuru mafuta wala divai. Unaona kwamba kuna habari za vyakula. Tutakuja kuona Kristo anasema kutakuwepo njaa. Kristo yeye anafafanua moja kwa moja. Hapa Yohana anapewa vitu katika hali fulani kama ya roho fulani. Kristo yeye ananena kwa kinywa chake. Wazi wazi. Huwezi kuniambia kwamba haya mambo hayahusiani. Tunasikia mtu anapigana. Tunasikia mtu anaua. Tunasikia mtu ana bei za vitu. Kristo anasema kutakuwa na vita, njaa. Uniambie ni vitu viwili tofauti. Kitu hicho hicho. Anaendelea anasema mstari wa 7 anasema, niko Ufunuo mlango wa 6:7 anasema na alipoifungua muhuri wa nne nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo, nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Vitu vibaya hivyo. Na kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Nchi usifikiri kwamba ni taifa moja, ni dunia. Lugha ya Kiswahili, lugha ya Biblia, nchi anamaanisha dunia. Juu ya robo ya nchi waue kwa upanga na kwa njaa na tauni na hayawani wa nchi. Haya mambo yako kwenye Biblia. Okay. Tupige kura. Tusiwe tunayasoma au tuwe tunayasoma. Makanisa yameamua kuto kuyasoma wao, na ukiyasoma wanayasoma yaani kwa kujifurahisha tu na kusema vingine. Ili uzuri wasije wakajisikia kuhukumika kwamba hatujagusa kabisa. Wanakuambia vita hamna. Unajua uongo ni uongo. Unajua hata mtu akikwambia uongo utamuona midomo yake tu unaona inacheza cheza. Bwana bwana danganya. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kipindi kina njaa, kina vita, kinaongozwa na mtu aliyopanda nini? Farasi mweupe, lakini kuna mafarasi wanamfuata wengine wengine. Hem, tuende sasa katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 24.
Mlango wa 24 wa Mathayo tuliusoma soma mara nyingi na kitabu cha Mathayo tushakisoma, lakini tunarejea sana hapale. Mlango wa 24 tusome mstari wa 6 mpaka 8 anasema hivi. 6-8 anasema. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Hizi habari tumesikia kuna upinde kule hatujasikia. Angalieni msitishwe, na nimeanzia katikati nyuma walikuwa wametoka mambo wanasema hivi haya mambo yatatokea lini? Tuambie dalili za kuja kwako. Utakujaje kututwatwa? Nyuma walikuwa wameanza sema mstari wa 3, hata alipokuwa nimerudi nyuma kidogo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea wakafaraga wakisema, tuambieni mambo haya yatatokea lini, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unaona kwamba ni habari za kuja kwa Kristo. Sasa ndo anawaambia anasema msidanganywe, mtasikia vita vita. Kwa hiyo unaona kwamba kabla ya kuja kwa Kristo kuna vita vita. Sasa lengo la somo la leo ni kuonyesha kwamba hata hivyo vita bado Wakristo watakuwa bado wako duniani, kimsingi vitakuwa vinawalenga wao, na uzuri Kristo sehemu nyingi, na tutaiona sehemu nyingi huko mbele. Anafundisha namna ya kuvishinda. Sio kusema kwamba vinatutisha tu. Ukikaa mbele ya Kristo haishii kukwambia kwamba kuna ugonjwa unatisha, atakwambia na dawa. Unadhani huyu ambaye hataki kujua dawa, hataki kusikia, atapona kwa vile tu hajataka kusikia? Si bora usikie tatizo uambiwe na namna ya kulitatua jamani? Yes. Kristo sehemu nyingine anakuambia hata unywele wenu mmoja hautapotea. Lakini tunaona sio wote. Kuna watu ambao vita vitakuja, vitawapiga, magonjwa yatakuja, makorona yatazunguka, lakini hata pua zao hazitaziba hata siku moja. Sehemu nyingine anasema kuna watu wasimamao hapa ambao hawataonja mauti hata milele. Alisema Yesu, anasema kuna wengine wako vizuri, akina Petro wako hapa. Alikuwa anamaanisha kitu kingine by the way. Anasema mlango wa 6 anasema nanyi, mstari wa 6 nilikuwa nimerudi nyuma, anasema nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Anasema mtakapoona hiyo habari mjue kwamba msifikiri kwamba ndio mwisho, kutakuwa kuna hatua zinafuata baadaye. Mwisho bado kidogo. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Ile mizani itakuwa inakuwa inapima vyakula katika mazingira ya njaa. Kwenye shibe unaweza ukanunua baadaye ukakuta anachukua na vingine anakuongezea. Wewe chukua na hivi. Yaani kama unanunua viazi unaongezewa na vingine vinalingana hivyo. Lakini hapa atakuwa anapima mpaka harage la mwisho. Anaipima kwenye mzani. Yaani ushawahi kuona watu wa dukani anakupimia mpaka punje 5 za mchele na zibalance. Au kanyama na kakata mpaka kanabaki kai. Sema mnyimivu kweli huyo. Kwa hiyo hii mizani itakuwa inapima kuonyesha kwamba kuna upungufu. Okay, tunasema haya mambo yanatisha. Yameandikwa. Hatuna haja. Na anasema sana mtakapokuwa mnaona dalili dalili ni bora mchangamke basi. Mwe makini, fungueni macho. Haiwezekani tuone magonjwa kama haya alafu tutulie. Tuanze kusema eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana. Mungu hajasema kwamba mkinisifu ndo mtapona. Ametuambia namna ya kupona. Hajasema kwa jinsi ya kuimba imba. Na zile sifa sio za Kristo. Huwezi ukaenda mbele ukaanza kumsifu umevaa kikahaba ukawa unamsifu Kristo, unakuwa unamsifu shetani. Na anasema kwamba nimetukana. Unaenda kumwimbia Kristo mbele, umekaa kama umevaa kama kahaba, unakuwa unamtukuza Kristo? No. Kristo anasema hapana. Unajifurahisha tu. Haya. Tunaendelea. Kwa hiyo anasema kutokuwa na vita na njaa. Tunaona maneno anayosema Kristo yanafanana na tuliyoona katika Ufunuo. Hem tuende katika kitabu cha Luka mlango ule na tuyarudie rudie, muda umeenda. Twende haraka kidogo. Twende Luka mlango ule wa 21. Tusema kwamba inapatikana Mathayo 24 Luka 21. Luka 21 anasema mstari wa 10. Anasema hivi Luka 21:10, twende haraka kidogo. Luka 21:10 anasema kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme juu ya kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hiyo unajua hata mimi huwa na tafsiri hii anga mara nyingi. Unajua hata hizi mvua nzuri zisizo za kawaida nazo ni ishara fulani ya mambo ya nyakati za mwisho. Mna taarifa hiyo? Nani ambaye amekaa Dar es Salaam kuanzia angalau kuanzia mwaka 2000 au 90 labda na kitu? Kuna kipindi Dar es Salaam kulikuwa kuna mvua nyingi.
Yaani mvua sio Dar es Salaam, Tanzania unakuta kipindi cha mvua kinakuwa cha shida, yani kupata mvua. Lakini sasa hivi mvua zinanyesha msimu, yani mwaka mzima mvua zinanyesha. Ukitaka unaweza kulima hata mara 5 kwa mwaka. Anasema kuna mabadiliko yatatokea katika anga. Kule Misri kabla miaka 7 ya njaa wakati wa Yusufu ilianza ikapita miaka 7 ya nini? Ya neema. Mingi tu. Ni alama. Usishangae. Soma katika Mathayo, tumeona Luka pale. Twende anasema tusome sasa hayo yote hatumuoni Kristo anakuja. Walimuuliza anasema utakuja lini? Tupe dalili. Akaanza kuambia matatizo yatakayotokea kwanza. Hem tumuone anavyokuja sasa. Na hayo matatizo tutaona ni nani yanamwangalia. Hem tusome kutoka katika Mathayo tulikuwa 24 hiyo, turudi Mathayo 24. Mathayo 24 tusome mstari ule wa 15. Mathayo 24, hata kabla ya Mathayo 24. Turudi Mathayo, twende Mathayo 24, anasema hivi. Anasema mstari wa 9. Twende 9 alafu twende mbele. Anasema hivi, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki nao watawaua. Alikuwa anaongea na watu wa dunia tutakuwa tumeshaondolewa. Hapa watu wapo hawapo? Hapa watu ili kanisa lipo bado halishatwaliwa? Lipo, linafanywa nini? Linateswa, si ndio? Anasema na baadhi watawaua. Aliyesema ni Kristo. Usisema umesema vitu vibaya. Aliyesema ni Kristo. Sio mimi, mimi nimesoma tu. Anasema nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya jina langu. Hawa watu wameshatwaliwa au wapo? Wanapendwa? Wanachukiwa? Kanisa lishatwaliwa. Halijatwaliwa hapa mpaka sasa. Linachukiwa tu na linauawa kimsingi. Kristo anasema. Hebu niambie, unaweza ukapata wapi maandiko yanayopingana na haya kwenye Biblia? Haya tuendelee, anasema hivi. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wapo hawapo jamani? Humo katikati ya kutesa kwa kanisa kutakuwa kuna watu wanawaambia kuna amani, manabii wanawadanganya wengi, na kweli watu watadanganyika. Anaendelea. Anasema na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wangu utakoma. Anaendelea. Mstari wa 13 anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ana maana kwamba ili sio tukio la miaka ya nyuma, anasema litaenda mpaka mwisho. Maana hivi ni vitu vya mwisho. Unaweza kusema kwamba hili andiko linahusu nyakati labda za karne ya kwanza ya pili wakati Biblia inaandikwa. Anasema ni kitu kitakachoendelea mpaka mwisho. Hivi ni vitu vya mwisho hivi. Ni nyakati za mwisho. Kwa sababu ilikuwa inajibu, walikuwa wameuliza anasema utakuja lini? Anasema haya mambo yataendelea lakini atakayevumilia mpaka nikafika sasa mpaka mwisho nitakapokuwa nakuja ni atakayekuwa amepona. Tutakuja kuona maana ya maneno. Sio kuokoka kwa maana ya kwenda mbinguni, hapana, ni kuokoka miili, mateso yake, mapigo yake. Anasema sasa, sikiliza, nilikuwa natafuta mlango wa mstari 15, anasema hivi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika mahali patakatifu. Hapo kutakuwa na watu, kutakuwa na chukizo la uharibifu liko kanisani, liko mahali pa Mungu. Ndilo linaongoza ibada. Na akaona hao watu watakuwa hawaelewi, akaweka mabano anasema asomaye na afahamu. Sitaki mtoke. Leo hiyo Kristo ili andiko aliwahusu kwa sababu hawasomi na kufahamu. Anasema unadhani Kristo kwa nini aliongeza asema asomaye na afahamu? Alikuwa anajua kwamba watu Kristo anajua mambo ya baadaye. Alikuwa anajua kwamba watu watakuwa hawafahamu. Anasema asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo ndani ya vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na mwisho na wanyonyeshao siku hizo. Anasema ombeni na kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Haya maneno Kristo alikuwa anaongelea. Unaambiwa kwenye Biblia unakuwa na maana zaidi ya 1 2 3 4. Unaona muktadha mkubwa hili somo ni siku za mwisho. Lakini anaongelea nyakati pia ambazo zinafanana na nyakati za Israeli ya wakati ule, watu wanashika Sabato. Kwa sababu Kristo alikuwa amekuja kuondoa Sabato, kuitoa katika Sabato ya siku kwa Sabato ya pumziko katika wokovu wake. Kwa hiyo alichanganya kidogo na unabii wa nyakati, na hivi vitu vilitokea mwaka wa 70 baada ya Kristo kuondoka.
Lakini picha yake kubwa ni hizi nyakati za mwisho. Kwa sababu ukienda mbele kidogo anafafanua wazi. Kwa hiyo anasema mtakapoona chukizo la uharibifu ndo sasa anaanza kutoa njia ya kupona. Amina. Anasema kama uko mjini kama uko nje ya mji usirudi. Kwa hiyo kulingana na Kristo kuwa nje ya mji ndiko kupona. Amina. Yes, ni fundisho lake, siwezi nikabisha. Anasema kuwa mjini na kutokuwa mjini, wa mjini atapigwa. Aliyoko kwenye nyumba yake maeneo ya ndani ndani, anasema kama ulikuwa nje ya nyumba usirudi ndani ya nyumba. Kwa hiyo tunaona anaanza kutufundisha. Sasa mtu anayesoma maandiko akafahamu ameshaanza kupata namna ya kupona hicho. So Kristo anaeleza na mbele ataeleza vizuri kabisa namna ya kupona. Ataeleza. Anaendelea mstari ule wa mstari wa 21 anasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwa dhiki kubwa. Tunasikia habari za dhiki kuu. Dhiki kubwa na dhiki kuu ni kitu tofauti sana. Kitu hicho hicho. Ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Dunia iliyokamilika ambayo watu hawajatwaliwa, yani dunia kamili. Maana wakati watu wote wapo, kanisa lipo, dunia Wakristo wapo, waovu wapo, dunia haitakaa ipitie kipindi kama hicho. Anasema mstari wa 22, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Hawa wateule wameshatwaliwa au wanateseka? Sasa wateule ni wapi ambao sio kanisa? Anilisi kuwa kuna kanisa jingine ambalo sio la wateule. Nadhani labda ndo walikuwa wanaliongelea. Haya, kwa mistari hii peke yake bila kwenda mbele bila kurudi nyuma. Hili kanisa linapitia kwenye dhiki kuu, halipitii. Lakini unaambiwa tutakuwa tumeisha okolewa, tutakuwa wanaimba na nyimbo. Na ni wote. Na maandiko yako wazi. Huwezi kuniambia kwamba kitu kilichoandikwa katika Mathayo kimejificha. Angalau kingekuwa kimejificha ndani ya kitabu cha Zefania tungeelewa. Au ingekuwa iko na Zefania ameongelea. Zefania mlango wa kwanza. Ingekuwa ameongelewa amekificha ndani ya kitabu cha Nahumu tungeelewa. Hata kama ingekuwa ndani ya Ezekiel tungeelewa, lakini imo kwenye Mathayo. Anayenena ni Kristo mdomoni. Alafu anakuambia tutakuwa hatupo tena. Sasa anakuambia dhiki itakuwa kubwa, haijawahi kutokea, na solution anayoitoa au utatuzi Kristo anasema kitu ya kwanza nitazikatiza hizo siku. Na kuna wataalamu wa mambo ya Mungu, watu wanasoma Biblia usiku kucha, walifanya mahesabu. Tunajua kwamba siku za mpinga Kristo zitakuwa ni tutaiona baadaye kidogo, lakini tutangulie kusema labda muda hautaruhusu. Nimeshaanza kuona hili somo sitalimaliza. Na leo peke yake. Maneno ya Mungu ni mengi jamani. Na kitu kinachotufanya tusonge mbele, unakuta kwa kweli tuna ufahamu mdogo. Hatukuwahi kufundishwa tukiwa na miaka 10, hatukuwahi kufundishwa tuna miaka 20, hatukuwahi kusikia mtu tukiwa na miaka 30 wengine. Wewe unajikuta kwamba somo lazima uchelewe sana kwa sababu unakuwa yaani ni kama unataka kumfundisha mtu chuo kikuu wakati unamfundisha na kusoma na kuandika. Unapata shida. Kwa hiyo lazima watu wengine tupate shida kidogo lakini au tubweke sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu walifanya mahesabu vizuri. Mahesabu mengine yako wazi. Sehemu nyingine Kristo anasema mtu mwenye ufahamu aihesabu hesabu namba hii ni hesabu ya kibinadamu. Maana ni namba 6 6 6. Natoa mfano kwamba Mungu anataka pia tuweze kufanya mahesabu tujue mambo. Anasema mwenye ufahamu anayejua vizuri hesabu zake apige mahesabu apate namba yake ni rahisi ni 6 6 6. Kwa hiyo kuna watu walifanya hesabu, hesabu nyingine ziko wazi. Biblia inasema kipindi cha mpinga Kristo kutakuwa na miaka, itakuwa jumla ya miaka 7. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel yanaitwa kuna majuma 62, baadaye inafuata majuma 7, majuma 7, inafika 69, alafu kuna juma la mwisho la juma huwa ni siku 7. Lakini Biblia anatumia juma kumaanisha miaka 7 7. Yaani siku moja kumaanisha mwaka moja moja. Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingi Ufunuo 13 hasa ndio inaeleza, na sehemu nyingine na hata Ufunuo 12 inaongelea kutokuwa na juma au miaka 7 ya kipindi cha utawala mpinga Kristo. Miaka 7, nusu ya hiyo miaka 7, miaka mitatu yapo na nusu. Sehemu nyingine inaita majuma 42 mawili. Majuma 42 ni kama kuna Kuna ukigawa kwa siku 7 7 unapata ngapi? Kama sita Majuma 40 miaka mitatu na nusu sehemu nyingine. Au nyakati mbili wakati mmoja nusu nyakati. Nyakati mbili miaka miwili wakati mmoja mwaka mmoja nusu wakati nusu mwaka vitu kama hivyo. Na sehemu nyingine nasema siku 1260. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo vyote ukivipiga mahesabu vizuri na kitu ambacho kabisa kiko kibiblia inaonekana. Niko najaribu kufafanua Kristo atakavyofupiza hizo siku. Inaonekana katika hiyo miaka 7, miaka mitatu na nusu mpinga Kristo atakuwa ni rafiki wa dunia. Atakuwa anawaambia tunatangaza umoja, umoja wa mataifa, watu wote tunapata passport, tuna nini? Alafu miaka mitatu na nusu ya pili, ndipo atakapopiga nini? Atakuwa adui wa dunia, atataka watu maabudu, atakao kataa kumwabudu ndo anawaua sasa. Mara ya kwanza anawavuta muwe marafiki. Mara ya pili anasema sasa mimi ndo Mungu wenu. Ah, sitaki. Ukikataa sasa ndo ndipo ndio kipindi cha dhiki kuu. Sasa hicho kipindi ndo Kristo anasema atakikatiza na inaonekana watu waliopiga mahesabu vizuri na sina uhakika sana. Bado najifunza. Inaonekana zile siku hatari kabisa za kutisha, za kuwindwa kama kuku. Inaonekana zitakuwa ni siku 75 tu. Miezi miwili na nusu. Sasa unaweza kukimbizana nao miezi miwili na nusu. Sio michache lakini Kristo anasema nitakuwa nishazipunguza kutoka miaka mitatu na nusu ni nyingi. Maana yake atakuja mapema kabla ya wakati wake. Hem tusome kutoka katika kitabu cha anasema kwa hiyo tunaona kwa maneno haya tunaona kwamba wateule ndo wanateswa na Kristo anasema kwa ajili ya mateso yao nitazifupisha. Kwa hiyo hoja kwamba wateule hawata na ametoka kusema itakuwa ni dhiki kuu, huwezi kusema kwamba sasa wao wateule hawapo kwenye dhiki kuu, wapo. Liko wazi kabisa. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6, tuko kwenye Mathayo, twende Ufunuo 6 mstari ule wa 9 anasema hivi, Ufunuo 6, twende haraka kidogo. Najua maneno haya kwa mgeni wa neno la Mungu yana magumu kidogo. Yakikupita juu kidogo yasikuchanganye, usikilize kidogo baadaye utayazoea tu baadaye utakutana nayo kwa mbele ya safari. Yasikuchoshe sana. Ufunuo 6:9 anasema hivi, na alipo tunaendeleza pale tulipokuwa kwenye Ufunuo pale alipokuwa anaachia njaa, anaachia vita anafanya. Sasa angalia anachokuja kufanya nyuma. Baada ya kuleta njaa na vita kwa watu wote, anaanza kupambana na wanani? Na Wakristo peke yake, wacha Mungu. Anasema hivi, na alipoifungua, hapo ni nyuma kabisa mwishoni mwishoni. Alipoifungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hawa ni wacha Mungu ndio. Hapa amechinja kila mtu, amechinja watu wa Mungu tu.
Watu wa Mungu.
Na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Kuna watu wakao juu ya nchi wanatakiwa walipiwe, yani wamewatesa watu wa Mungu. Anasema kwa nini unachelewa kutoa hukumu? Kristo anasema mimi nimeshafupisha hizi siku. Anaendelea mstari wa 11 anasema nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Hebu niambie ili kanisa limetwaliwa kwenda wapi?
Bado
Lakini anawaambia tutakuwa tumeshatwaliwa. Baadaye tutakuja kuona si kama ni wiki. Nafikiri ni wiki ijayo tutajibu. Kwa nini wanahubiri uongo katika eneo hilo? Kuna majibu Biblia imeeleza. Tuwepo tutalisema wiki ijayo. Kwa nini mtu aende akapindishe maandiko wazi wazi anafaidi nini? Tutakuja kuona jibu tuliona Jumapili, itakuwa ni hoja ya pili wiki ijayo. Anasema katika kitabu cha rudi kwenye Mathayo 24:29 anasema hivi, Mathayo 24:29. Anasema sikiliza sasa hoja ile ile. Hoja somo la leo nasemaje? Kanisa litatwaliwa, litapitia kwenye dhiki kuu, litatwaliwa baada ya dhiki kuu. Kabla ya Mungu kuanza kuachia ghadhabu yake. Hem sikiliza mstari wa 29 ndio unamaliza habari yote kabisa. Anasema hivi, Mathayo 24:29 anasema hivi. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, ni kabla au ni baada? Baada. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni Na nguvu za mbinguni zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu. Kwa kawaida tunaposema mwana wa Adamu anapokuja juu ya mawingu, si ndio tunakuwa tunaongelea kutwaliwa kwa kanisa jamani? Na hii inatokea baada au kabla? Sasa hem tuulize, mtu anapokuambia kwamba kanisa litakuwa lishatwaliwa wakati dhiki inatokea, anakuwa amepata wapi Biblia? Amesoma Biblia ya wapi? Ya kwake mwenyewe. Amesema moyo wake na moyo wa shetani. Maneno yako wazi kabisa. Na anamalizia anasema hivi, mstari wa 31 anasema hivi, Kristo akisha kuja sasa, angalia ndipo anaanza sasa kutoa kanisa lake. Sikia anapolitoa, anasema hivi, mstari wa 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule. Hao wateule walishakusanywa zamani. Ndio wanakusanywa sasa. Dhiki imeshapita haijapita? Ameifupiza sehemu fulani ndio. Lakini anawaambia tutakuwa tumeshatwaliwa. Msifu Yesu turuke ruke. Ni uongo. Kwa nini udanganye? Sasa kuna wengine anachagua mawili. Anasema nikihubiri kuna watu watakuwa wameshasoma soma, watanikamata. Anafanya tu anakaa kimya, hasemi. Kuna makanisa makubwa. Kanisa langu la zamani wa Katoliki hiyo maeneo hawagusani. Wanakuambia tutakuwa Bikira Maria ameshakuja kututoa. Si Bikira Maria anatoa wapi? Maneno ya ajabu kweli kweli. Anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao atawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Hapo unaona kwamba dunia nzima inaenda, wanakusanywa wateule, wanaondolewa. Sasa kitabu cha Ufunuo Mathayo huwa haiendelei baada ya hapo. Kristo aliishia ujumbe wake akaanza kuhubiri mambo mengine. Ndio Ufunuo sasa unakuja kuongelea mambo yanayofuata mpaka mwisho. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 7. Tunaelekea kumaliza, tusichoke. Mstari wa mlango wa 7 tuanzie mstari wa kwanza. Tulipoishia kwenye mlango wa Ufunuo mlango wa 6 tuliona kuna watu wameuawa. Wanasubiri hukumu, wanasubiri haki, haijapatikana, wamesubiri kidogo, bado kuna matatizo tu yaishe alafu ndo tuchukue hatua. Sasa sikiliza mlango wa 7. Ule unyakuo unaanza kuandaliwa, maandalizi yake. Anasema mlango wa 7 anasema baada ya hayo mambo watu wameshapigwa na njaa, wameshauawa, wengine wamelalamika, wamevalishwa mavazi meupe, roho zao zinasubiri wokovu na nini. Anasema mstari wa 7 sasa, mlango wa 7, maana hayo yalikuwa mlango wa 6. Na anasema baada ya hayo, kwa maana kwamba ni mtiririko. Unaposema baada maana yake ni kitu kinakuja nyuma. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Tumetoka kuona wale malaika wakiwa wanakusanya kwenye pembe za nne za nchi kule kwenye mlango wa 24 wa Mathayo. Amina. Wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, maana yake yale mapigo ya Mungu ya pepo na vita na nini visije, ili kusudi Mungu achukue watu wake sasa. Anasubirisha. Maana sasa ghadhabu inajiandaa, dhiki kuu imeshapita, ghadhabu inakaribia, Mungu anasema sasa ngoja nianze kushughulika na watu wangu kwa sababu mapigo haya yatakuwa hatari, kutakuwa hakuna pa kukimbilia. Lakini mapigo ya mpinga Kristo, Kristo anasema mtakimbia, mkiwa nje ya mji mtapona. Na sehemu nyingine ameeleza namna ya kupona. Ameieleza kabisa. Anasema nikaona malaika wengine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi. Sasa mapigo yanakuja kwanza sasa. Walikuwa wanaenda kudhuru. Lakini kuna malaika mwingine anasema hapana, subiri, ni kama kiongozi wao. Subiri, msipige, subiri kwanza, usifyatue. Anasema hivi. Akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti wala mpaka hata tutakapokutia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Yaani manake tuko tunawaondoa watu wa Mungu. Na hapa kutakuwa na tofauti kidogo. Kutakuwa kuna watu watakuwa duniani wametiwa mihuri hawatapigwa. Lakini kuna kundi jingine kubwa ambalo ni Wakristo wengi wengi ambao watavutwa watoke duniani. Tuende mbele kidogo. Hili ni kundi kidogo, ni wakati nafundisha kitabu cha Ufunuo nitaeleza kidogo. Kuna tofauti kati ya watu wa Agano la Kale Wa makabila 12 ya Israeli inaonekana kuna ujumbe hawakukamilisha duniani, wataletwa kidogo na kina Musa. Wakae kae kidogo. Lakini watakuwa wamelindwa wasipigwe. Lakini hao Wakristo waliofanya kazi watakuwa wameshatwaliwa. Kwa hiyo Mungu atakuwa tu anashughulika na mambo mengi mengi wakati mmoja. Mstari wa 9 anasema hivi, Ufunuo 7:9. Sikiza maneno mazito, anasema hivi. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Hawa ni watu wameokolewa, wametoka mataifa yote. Mbinguni kutakuwa na watu wa kila kabila. Kuna watu wanaita Jehovah Witness wanakuambia wataenda Waisraeli fulani na idadi yao inajulikana. Na Wasabato wanakuambia wako jumla 144,000. Hapana, Mungu anasema idadi haihesabiki. Kweli wanaokolewa ni wachache, lakini ukipiga hesabu bado ni namba kubwa. Mbinguni wataenda watu wengi. Na watu wengine tutafika kule tutashangaa kusema, "He, huyu nilitegemea asingefika, kumbe ametokea." Tutaona watu watatushangaza, amina. Kuna watu watafika mbinguni, alafu tutafika umuone mtu alikuwa anahubiri kila siku, usimkute kule tena. Utashangaa, inakuwaje huyu ambaye kahaba amekuja alafu yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaombea watu kabisa, yani mpaka amefufua watu na wajua, alafu hayupo. Mbinguni utashangaa. Lakini ukiniuliza leo ukasema watu wanaenda mbinguni wana njia ya kwenda mbinguni inajulikana. Ni watu walioamini jina la Yesu Kristo, wamekiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa, hawaamini vitu vingine, waamini Kristo, haijalishi akiwa kahaba. Haijalishi pia kama hajafanya hicho, hata kama anahubiri bado haendi. Kwa hiyo anaenda sio anayehubiri, anaenda ni aliyemwamini Yesu Kristo. Basi. Kwa hiyo tunaona kuna watu wanafika mbinguni. Hebu sikiliza jibu la mstari wa 13. Tumeona kuna watu wamefika mbinguni wanaongelea habari za wokovu. Wanashukuru Mungu wamefika. Mstari wa 13 anasema hivi, akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, "Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?" Hilo namba kubwa iliyokuwa imevikwa mavazi meupe. Unawajua? Anamuuliza Yohana aliyekuwa amepewa haya maono. Sikiliza majibu anamwambia. Nikamwambia Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi. Hao watu wanatoka kwenye dhiki kuu. Maana yake ukisikia mtu ametoka kwenye dhiki kuu, maana yake alikuwemo hakuwemo? Alikuwemo. Na tumeshaona dhiki kuu ilikuwa kwenye mlango wa 6. Sasa hawa watu wametwaliwa. Haina tofauti na mambo tuliyoona katika Mathayo mlango wa 24. Nani anaweza kusema kwamba hili somo halikuelewa? Haya, sasa ningekuwa nabii wa uongo ningewaambia leteni hela mnilipe. Amna siongelee. Na maana kwamba ni jukumu letu kujua kweli. Na haijafichwa. Haijafichwa. Tunaendelea tutaenda kufunga maandiko haya. Anasema kwa hiyo sikiliza mstari wa 15 anasema Ufunuo 7:15 anasema kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema juu yao, hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yoyote, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yao yote katika macho yao. Hawa watu wamemaliza habari, wamepona. Wamepona? Sasa tuangalie sasa kwa hiyo tumeshaona kwa ushahidi wa kutosha kimaandiko kuna dhiki kuu inawalenga, inawapiga Wakristo, wateule wa kimsingi tunasema Wakristo, lakini wateule watu waliookolewa bila kujali wanaishi kanisani wako kanisani, wengi watakuwa makanisani definitely, wengine watakuwa nje ya makanisa. Tunaona sasa tuangalie kinachofuata baada ya hapo sasa, ambacho ndo kanisa halitaingia sasa, ndio kinaitwa ghadhabu ya Mungu. Kimsingi itakuwa ni somo la kujitegemea, lakini na nitaligusa hiki. Twende mlango wa 8 mstari wa kwanza. Ufunuo 8:1 na 6 mpaka 12. Mstari wa 8, mlango wa 8, baada ya mlango wa 6 dhiki kuu, mlango wa 7 nini? Unyakuo. Mlango wa 8 ndio inafuata ile ghadhabu, inasema hivi: hata alipoifungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Turuke mstari wa 6. Na wale malaika 7 wenye baragumu. Sasa Zile nani? Ile mihuri imeishaisha sasa. Muhuri wa saba umefunguliwa, zinaanza baragumu. Na wale mstari wa nimeruka maneno fulani, twende mstari wa 6. Na wale malaika, niko mlango wa 8 mstari wa 6. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Sasa sikiza mapigo mapya yanaanza. Mstari wa 7 anasema malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu vikatupwa juu ya nchi, theluthi ya nchi ikateketea na theluthi ya miti ikateketea na maji mabichi yote yakateketea. Ili pigo linataka kufanana, linakaribiana na njaa lile. Haya ni mapigo makali sana. Hii ndio ghadhabu yenyewe. Damu inamwagika dunia, yani unakaa hapo unakuta unaelea ndani ya damu, hujui imetoka wapi. Yamkini watu wameuawa sehemu nyingine. Ndio Biblia inachosema. Mstari wa 7. Malaika wa kwanza wa 8 anasema mstari wa 8. Malaika wa pili akapiga baragumu, maana hizi sasa sio mihuri ni baragumu. Na kitu mfano wa mlima mkubwa wakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari, maana huyu anaua robo robo na nusu nusu na theluthi. Na ni vitu visivyo vya kawaida hivi. Haya ni mapigo ya kimungu. Mstari wa 9. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyo baharini wenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Unaweza ukafuata haya maneno yote, ukifuata kote hiyo ni mapigo. Mapigo ya Mungu yanachukua muda mrefu sana. Sasa lakini tumeona hawa watu kanisa halipo tena, lishatwaliwa mlango wa 7 pale. Amina. Tusome mstari wa tena Ufunuo 16. Ufunuo 16 inarudia mambo haya haya lakini inatumia vitasa, lakini ni kama inaenda kwa undani yale mapigo, inafafanua zaidi. Sikiza mlango wa 16 mstari wa kwanza anasema hivi. Na tunaenda kufunga. Mlango wa 16 mstari wa kwanza anasema, nikasikia sauti kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba. Unaona wale malaika ni namba ile ile na inawazuia zuia, kwa maana inaonekana hawa jamaa hawana simile, wanaenda kupiga tu bila, yani wanafanya kuzuiliwa. Enendeni mkavimimine vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Hii ndio dhiki kuu au ni ghadhabu ya Mungu? Lakini hivi vinakuja baada ya watu kanisa kuwa limetwaliwa. Lakini leo hii utaambiwa kanisa litapitia dhiki kuu. Kosa ni nini? Ni kutokujua tofauti na ni makusudi, lakini wakati mwingine ni ujinga, na ujinga hauwezi kukuokoa kwamba nilikuwa mjinga, hapana. Ni kutokujua tofauti ya ghadhabu ya Mungu ya baadaye na kabla ya hapo, kabla ya kutolewa kwa kanisa, kitu kinaitwa dhiki kuu. Na nani anakiongoza? Hii ni Mungu moja kwa moja, hii ni mpinga Kristo, hii ya kwanza. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Isaya na tuko tunafunga sasa uzuri tu. Isaya 63 Biblia inasema haya mambo hayaonekani tu mwishoni. Mungu alianza kusema hata kabla ya kuja Kristo, ili kusudi dunia ijiandae. Isaya mlango wa 63 mstari ule wa 4 mpaka 6 anasema, Isaya 63 anasema hivi. Naomba usitoke hapo unasema kwamba tumejifunza somo gumu. Utoke hapo unashukuru. Somo gumu ndio linakufaa. Chakula kigumu. Mtu hivi unapenda huo unakunywa uji uji au ule ugali? Ugali mtamu bana. Lakini Wakristo leo hii wanakunywa uji kuanzia utotoni mpaka uzeeni, utafikiri wagonjwa wa ukimwi. Kwa nini tusile ugali? Isaya mlango wa 63 mstari wa 4 anasema hivi. Maana siku, sikiliza ndo ghadhabu ile. Tutasikia maneno yanafanana. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Nikatazama wala hakuna wa kusaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna wenye kutegemeza, basi mkono wangu mwenyewe uniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza. Nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu, nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao juu ya nchi. Kabila za watu. Haya maneno ndo alikuwa anasema Isaya zamani. Miaka ya zamani sana. Angalia maneno haya ndiyo tunayoona katika kitabu cha Ufunuo. Leo sijakigusa. Ningeenda kwenye Ufunuo mlango wa 16 wote ni mambo mengi sana, lakini uwezo kusema hayatuhusu, yanatuhusu vile vile. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike mlango wa 5 na kwa hiyo ndo mstari wa mwisho, baada ya hapo tutafunga. Mstari wa mwisho kabisa. Wathesalonike wa kwanza 5:9 anasema hivi. Sikiliza mstari mdhaifu. Huu ndio mstari, haya maandiko yote tuliyosema yanatuambia kwamba Wakristo wateule watapita katika dhiki kuu Baadaye watanyakuliwa alafu Mungu ataleta ghadhabu yake. Tumeona vitabu vyote. Sasa sikiliza mstari wanaotumia kuambia mmoja tu unaowaambia kwamba eti hawatapitia kwenye dhiki kuu. Sikiliza mstari mmoja tu. Nao usicho unachosema. Sikiliza ni moja tu. Ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 9. Usikilize unaposema. Wathesalonike wa kwanza 5:9. Sikiliza mstari mmoja usioeleweka, wasioujua ndio wanaotumia kufuta Biblia yote. Wathesalonike wa kwanza 5 9 anasema hivi. Anasema hivi. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Huo ndio mstari wanaotumia eti hatukuwekwa kwa ajili ya hasira ya Mungu. Yaani huu mstari unatosha kufuta yale maneno yote tuliyosoma. Hatukuwekwa kwa hiyo tuko hatutapata. Kimsingi huu mstari ni neno la Mungu. Unachokifanya unaongezea uzito kwamba ile hasira ambayo sehemu nyingine inaita hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu ambayo ni sio dhiki kuu, ndio ambayo hatujawekewa hiyo na ndicho tulichosoma. Lakini anakuambia huu mstari unatutoa kwenye dhiki kuu, unatutoa kwenye kila kitu. Binafsi mimi sipendi kupita kwenye dhiki kuu, lakini kama ipo nitaisema, nitajiandaa kwa ajili ya hii. Kwa hiyo kama ni ushahidi wa tuliousoma ni mzito kuliko huu mstari mmoja. Na huu mstari unaongezea ushahidi kwenye somo tulilofundisha. Mungu hajatuweka kwa ajili ya hasira yake au ghadhabu yake. Ameweka kwa ajili ya wasiomcha Mungu, lakini dhiki kuu ni habari nyingine, sio ghadhabu ya Mungu, sio ni kitu vile tofauti. Tutaishia hapa. Wiki ijayo tutajifunza somo jingine kama hili. Ni linaendelea kutufundisha, tutangulia kujua japo tutakuja kusoma kitabu cha Ufunuo na vitabu vingine hivi. Tutajifunza kitu kinafanana hiki, ni sikumbuki vizuri nimekipangaje lakini itakuwa inafafanua zaidi. Kimsingi liko hapa. Ngoja niache nimekabisa nimeandaa kusudi kila mtu ajue tunachoenda kujifunza wiki ijayo. Litakuwa linasema litakuwa inahusu hoja kwamba dhiki kuu ni mwendelezo wa hili itakuwa hasa. Maana tumeona kidogo. Itakuwa kimsingi sio kwamba hatutapitia. Kimsingi itakuwa imeelekezwa kwetu kwa wacha Mungu. Tutaona mistari mingine tofauti na hii mingi. Lakini pia tutaona sehemu kubwa ya pili kwamba kwa nini makanisa yameamua kuhubiri uongo katika eneo hili. Tutaona Biblia inajifafanua pia. Na tuwe makini dhidi ya uongo kwa sababu uongo uliopangwa ni hatari. Bora mtu akudanganya bila kupanga. Ameshtuka, lakini mtu amejipanga kudanganya maana yake kuna kitu anakitaka kibaya. Baba Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako. Asante kwa neno hili. Lakini Mungu halikuwa somo rahisi sana kulielewa, lakini Kristo Roho Mtakatifu ndiye anayetujulisha kweli. Mungu katupe nafasi na sio kujua kweli Mungu tukaishi. Sio kujua kweli Mungu katulinde. Pia madhara ya mambo haya Mungu tumeshaona katika maisha yetu. Kuna magonjwa yanaendelea, kuna mambo ya kutisha. Kristo tunaomba ukaendelee kututunza, tunza watu wako, wabariki, walinde, walinde na maambukizi. Mungu tukutanishe siku ya Jumapili tena na siku ya Alhamisi. Kukiwa hakuna mtu mwenye kushindwa kupumua. Kukiwa hakuna mtu mwenye joto lililopanda linalotishia maisha yake. Mungu wewe ndiye unayetulinda, mfalme wa wafalme. Nakushukuru Jehova. Tulishe, tunyweshe, tulinde, tuokoe, tuongoze na Mungu wa mbinguni tuvuvie. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini yote tunapokea. Amen.